Queen Lesoni Mlambo na miaka 18, nimehitimu kidato cha 4 mwaka jana 2017 katika shule ya Kisimiri Secondary School. Nimemaliza mwaka jana, nilipasi vizuri kwenda form 5, lakini mpaka leo nimeshindwa kwenda shuleni maana nimekosa kunisomesha, maana mamangu hana uwezo wala hana kazi yoyote ya kufanya ya kuweza kumpatia ajira. Babangu alifariki kipindi nikiwa darasa la 7 2013, ambapo alifariki kwa ajali. Hapo alipofariki wazazi, bibi zangu waliamua kutufukuza nyumbani na kutunyang'anya mali zote. Mamangu alikosa mwelekeo, lakini kwa neema za Mungu alipata mfadhili mwema na kumleta Arusha na kuanza kumpa maisha, na mamangu alijitahidi hivyo hivyo na kuanza kunisomesha katika form 1 mpaka form 4 Kisimiri kwa kufanya kazi za mtaani, kusaidia mafundi na kukopa mikopo mbalimbali hadi nikaanza kumaliza kidato cha 4. Lakini nilipomaliza kidato cha 4, mama ameshindwa, hamna tena kazi na amekosa mikopo, maana bado anadaiwa hiyo mikopo hajaweza kulipa, na nimeshindwa kwenda shule mpaka leo, na wenzangu wameenda shule kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 9, mimi nimeshindwa kwenda shule. Kwa naombeni msaada wenu kwa nyote mnaonisikiliza, maana mkinisaidia nitaweza kuja kuwa na mimi mtu naojiweza na kusaidia wale wasiojiweza kama nilipotokea mimi mwanzo. Na matumaini nitajitahidi kwa wote mtakaonisaidia, sitawaangusha, nitawafurahisha na kuleta matunda mema katika jamii, ili niweze kusaidia familia yangu na wadogo zangu na familia nyingine na jamii inayonizunguka kwa ujumla. Asanteni.
Nashukuru sana GADI TV, bidi niwatafute wadau sana sana watu wa habari. GADI TV alikubali ya kwamba atalichukua jambo hili na kulipeleka sehemu mbalimbali, na ikawa vizuri, alimkuta mkuu wetu wa wilaya ya Arumeru ambaye anasikiliza watu kwa sana sana jamii maskini anasikiliza sana, na baada ya kumuona alimwambia ni vizuri basi huyo binti afike ofisini kwake ili aweze kumuona na naye aweze kumsaidia na kumuunganisha na wadau wengine.
Nimepata wito na nimewiwa mimi mwenyewe binafsi kumsaidia Queen Lesioni Mlambo. Huyu ni binti ambaye alikuwa anasoma katika shule yetu ya Kisimiri na akapambana akafanikiwa kufaulu kwenda kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari ya Iringa ya wasichana Iringa, Iringa Girls. Na yeye kama mwananchi anaishi kwenye eneo langu, na kama mtakumbuka nilitoa dhamira yangu na msimamo wangu wa kuwasaidia watoto wa kike na haswa mabinti wanaosoma kwenye shule zetu za msingi na sekondari, katika kuhakikisha kwanza tunawalinda ili waweze kusoma vizuri na tunawasaidia. So nashukuru miongoni mwa watu waliojilinda na kutusaidia wako wengi, lakini mmoja wapo ni Queen ambaye yeye amemaliza elimu ya sekondari, amefaulu form 4, na kutokana na changamoto aliyokuwa nayo mzazi wake mmoja ambaye ni mama yake, na mimi nikaona pia nitumie fursa hii kuwaomba wadau, marafiki, ndugu na jamaa. Serikali peke yake haiwezi, lakini naamini sisi sote tukishirikiana na kushikana tunaweza tukafanyika baraka kwa watoto wa kike kama kina Queen na wengine, maana hawa wako katika kundi hatarishi na tunawatazama sana hawa, maana tunaamini ukimsomesha mtoto wa kike, ukimwendeleza mtoto wa kike, umeiendeleza jamii, na sisi tunatimiza wajibu wetu. Niwaombe ndugu zangu wananchi mlioko Arumeru na Tanzania kwa ujumla na mkoa wa Arusha, tuwasaidie watu wa aina hii. Hapa tunawekeza kwenye elimu, serikali inajitahidi na sisi tunasaidia. Anatafuta shilingi 530,000, hela ambayo anahitaji kwa ajili ya matumizi, kwa ajili ya uniform na hela ya safari ya kumsafirisha na hela kidogo ya kujikimu. Kwa kama na wewe unawiwa na unaguswa, basi tuwasiliane ili tuweze kumsaidia Queen na kusaidia wengine. Asanteni.